Mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, siku ya leo tena tumerudi katika shamba la mkulima wetu ambaye tulikuwa naye wiki iliyopita, na itakuwa ni vema atukumbushe majina yake.
Asanti msikizaji, kwa majina naitwa Jackson Obadia Ivusa, natoka Vihiga County, Hamisi Sub County, Gisambai Ward, Kabdunyi Sub Location, kijiji cha Kanyamos Village.
Aha. Jinsi ambavyo umesikia anaitwa Obadia Ivusa, na siku ya leo tunatembea katika shamba lake kuona kilimo cha mbuzi. Unaweza tueleza ulianza lini kilimo hiki cha mbuzi?
Mbuzi hawa ni mbuzi wa maziwa. Nilianza mwaka wa 2013.
Aha. 2013, mwaka 2013 ndipo ulianza kilimo hiki.
2013 na 13. Yeah.
Je, wazo hili ulilitoa wapi?
Hili wazo, kuna maofisa wa agriculture ambao walikuwa wakitembea katika sub-locations wakifundisha watu kuhusu kilimo biashara.
Aha.
Zilikuwa na kilimo biashara aina nyingi. So mimi nilipendezwa sana na kilimo cha ufugaji wa mbuzi wa maziwa, maana walipofundisha mafundisho yao yaliniingia vizuri na nikaona ni kilimo ambacho naweza weza.
Aha. Aha.
Yeah.
Ulipewa mafunzo na ukavutiwa na kilimo hiki.
Nilipewa mafunzo. Ndio.
Ulitoa wapi pesa za kuanza kufuga wa mbuzi?
Hawa mbuzi nilikuwa nikifanya vibarua ndogo ndogo humu za kulimia watu na kuwachunia chai, na nikaanza kuweka hizo pesa, ndipo zikafika 2500. Nikaenda kwa soko nikanunua mbuzi wa kienyeji. Tena nikakaa nikajaribu tena kufanya vibarua na kuuza. Nilipouza miti zangu nilikuwa nimepanda hapa chini, nikapata 10,000. So nikaongea na afisa wa agriculture na akanionyesha mahali nilipata beberu wa kwanza wa kufanya crossbreeding, ili nitumie ule beberu kupandisha kwa ile mbuzi ninunua ya kienyeji, ili nipate kupata mbuzi wa maziwa. Sababu ningesema ninunue mbuzi wa maziwa direct, singeweza bei na singepata pesa.
Aha. Aha. Hawa mbuzi ambao unawafuga ni wale wa kienyeji ama ni wa kizungu?
Hawa mbuzi, huyu yule wa kienyeji niliponunua na nikaanza kupandisha kwa ndume ya kizungu, alipozaa mtoto niliuza huyo wa kienyeji.
Aha.
So hawa nafuga saa hizi kwa wakati huu ni beberu na mbuzi ya kizungu, dairy goats.
Kabla hujaanza kuwafuga, inahitajika uandae vipi ndipo sasa uanze kuwafuga?
Ili wafuge hawa mbuzi, kitu cha kwanza ni kupanda chakula, fodder expansion.
Aha.
Na mostly hawa mbuzi hula vyakula tofauti tofauti.
Naam.
So katika shamba langu nimepanda napier grass, nimepanda bracharia, nimepanda liandra, nimepanda sesbania, nimepanda desmodium ambao nimepanda tu kando kando kwa boundary ya shamba yangu, na ndio chakula ambacho nalisha na mbuzi hawa wangu. Na pia nanunua ile chumvi ya mawe ile for mineral supplement, ili sababu waongeze mineral kwa mwili, lazima niwe na hiyo chumvi ambayo nimefunga kwa kila nyumba ya mbuzi. Kuna mawe ya chumvi ya kulamba.
Aha. Hapa ndani kuna mawe ambayo umefunga.
Kuna mawe ambayo nimefunga mahali ambapo anytime ikitaka inalamba.
Hiyo sasa inaongeza madini.
Hiyo inaongeza madini kwa mwili wa mbuzi, na pia hasa hasa inaongeza calcium sana, maana mbuzi akiwa mjamzito, yule mtoto ako ndani ya tumbo anahitaji calcium ili atengeneze mifupa.
Mifupa.
So kama huwezi kuweka hiyo chumvi hapo ndani, mama ataachilia mtoto atumie calcium ambayo iko kwa mwili wake, na wakati wa kuzaa huyu mama hatazaa, ataanguka chini na hataweza kutembea. Mtoto ametumia calcium yake yote ya mama yake kwa mwili imeisha, na wewe hausupplement, hauongezi calcium nyingine kwa huyu mama.
Kuna wakati niliona ng'ombe fulani alikuwa anataka kupata ndama.
Miguu ikaregea na akaanguka chini. Inaweza kuwa ni kitu kama hicho ndio unajaribu kutuelezea.
Hicho ndio kitu, hiyo husababishwa na kitu kidogo sana. Hiyo mawe chumvi nanunua shilingi 200, na shilingi 200 inaweza fanya ukapoteza ng'ombe kubwa ama mbuzi huyu mmoja wa 25,000.
Unasema huyu mbuzi mmoja ni 25,000.
Hizi mbuzi ziko saizi nimefikia grade ambayo inaitwa pedigree. Hawa wote unaona hapa niko na pedigree kwa hii boma yangu. Na huyu unaona, huyu ndio beberu. Huyu Musa.
Umewapa majina?
Wako na majina. Huyu bwana Musa ndio breeding bag yangu, ndio beberu ambaye namtumia kupandisha. Unaona ziko mbili, kwa hiyo ni moja. Sababu yule nimeleta apande, lakini nimemtoa kwa nyumba yake huko aje hapa sababu amezaa na amemaliza miezi 2. So nataka huyu ndume apande.
Sasa huyu ndume umesema anaitwa nani?
Anaitwa Musa.
Musa.
Huyu Musa ako na miaka 2 na hana relationship na hawa mbuzi, hawana ukoo na hizi mbuzi zingine.
Na wakiwa na ukoo kuna shida gani?
Wakiwa na ukoo kuna ile kitu inaita inbreeding. Inbreeding ni kumaanisha mtoto amepanda mama ama baba amepanda mtoto, wanazaa mbuzi zingine ndogo ndogo ambazo haziwezi kutoa maziwa na haziwezi kukua. Tunaona Musa ako na miaka 2 lakini ni Musa ni mkubwa mrefu huyo.
Mkubwa sana.
Yeah. So huyu Musa akikaa hapa mwaka moja na nusu, 18 months, nimejiingiza kwa chama cha Dairy Goat, watanifanyia rotation
Aha. Sasa huyu Musa umesema yuko na miaka 2.
miaka 2.
Aha.
Yeah.
Ndio beberu ambaye unampa ni aina ipi?
Huyu ni Kenya Alpine. Mbuzi zangu zote hizi ni Kenya Alpine. Yeah.
Sasa huyu Musa ni anatoka shilingi ngapi?
Huyu Musa saa hizi nikitaka kuuza lazima unipe 20,000. Saa hizi sababu ako registered. Amesajiliwa na shirika moja la wanyama ambalo linaitwa Kenya Stud Book ambalo liko Nakuru. Na tunakuwa linked kwa hili shirika na kile kikundi chetu ambacho tumejiunga nacho cha Dairy Goat Association of Kenya. Yeah.
Aha. Sasa na huyu mwingine ni aina ipi ambaye ameletwa kupanda huyu?
Huyu pia ni Kenya Alpine. Pedigree, grade ya pedigree. Yeye anaitwa Mary.
Anaitwa Mary.
Anaitwa Mary.
Aha.
Mary amewahi kuzaa mara 2. Saa hizi akipanda ni mara ya 3.
Aha.
Na Mary huwa anazaa watoto wawili wawili. Yeah.
Na huyu Mary ukimuita anajua hilo jina ni lake.
Anajua Mary wakati namuita, unaona anafanya masikio hivi. Huwa amesikia kuna mtu anamuita.
Aha.
Yeah.
Mary anasikia kuwa anaitwa.
Mary anasikia anaita. Unaona anakuangalia.
Aha. Mary. Aha. Huyu ndio mrembo Mary.
Huyu ndio mrembo Mary.
Aha. Na huyu mwingine ni aina ipi?
Huyu pia ni Kenya Alpine. Huyu ndio mbuzi wangu wa pili hapa kufuga. Huyu huwa anatoa chupa 2 ya maziwa kwa siku.
Yeah.
Saa hii ako in kid, ako na mtoto miezi 3. Na unajua anachukua miezi 5, 150 days kuzaa. Anaweza hiza ongeza 5 ama atoe 5. So huwa anaweka hiyo rekodi, so wakati anataka kujifungua awe na mtu karibu. Yeah.
Huyu anaitwa nani?
Huyu anaita Shosho. Huyu nimemuita Shosho.
Aha.
Yeah.
Huyu anaitwa Shosho.
Huyu anaitwa Shosho.
Kwa nini umemuita Shosho?
Huyu namuita Shosho sababu nyanya yangu alimpenda sana, mama yangu alimpenda sana. Na watoto wanamuita Shosho maana amewatoa mbali. Ndio anawapa maziwa ya kukunywa chai kila siku.
Aha. Umesema anatoa chupa ngapi?
Anatoa chupa 2 huyu.
Chupa 2.
Yeah.
Na kama chupa moja inauzwa shilingi ngapi hivi?
Chupa moja ukiwa sababu demand yake iko juu, chupa moja kuna kama kule Nazareth Hospital wanataka kwa lita moja shilingi 180.
180.
Yeah, lakini mimi hapa nikiuza kwa hivi mostly mimi hutumia hiyo maziwa. Lakini nikiuza nauza chupa moja shilingi 100.
Shilingi 150.
Kikombe moja 50. Yeah.
Na wakati chupa moja ya maziwa ya ng'ombe
Maziwa ya chupa ya ng'ombe ni 40 bob.
40 bob.
Yeah.
Sasa huyu Kumaanisha maziwa yake ni mazito karibu mara mbili ya ng'ombe.
Huyu maziwa yake ni mazito, colostrum iko chini, na pia ukipigia chai inakuwa tamu sana. Na tena ukikunywa maziwa ya hii ya mbuzi, kuna ile ya makali ya virusi vya HIV, maziwa ya mbuzi inarudisha chini.
Aha.
Maziwa ya mbuzi pia ni medicinal, inatibu peptic ulcer.
Wakati ambapo unasema cholesterol unamaanisha nini?
Cholesterol ni mafuta ambayo inapatikana kwa maziwa ya ng'ombe, na hiyo maziwa ikienda kwa mwili huwa inasababisha magonjwa fulani.
Sasa ndio maziwa ya mbuzi yanakuja yanakuwa bora sana kushinda haya maziwa mengine.
Yes. Na pia maziwa ya mbuzi kikombe moja unaweza piga chai ambayo mtakunywa karibu watu 10 na ionekane ni chai nzuri ambayo ni kama umeweka chupa 3 ya maziwa.
Aha.
Yeah.
Na ulisema hawa mbuzi umewarejesta. Hapo ukisema umewarejesta, hiyo unamaanisha nini kabisa?
Hawa mbuzi niko kwa kikundi inaitwa shirika moja la ambalo limefanyizwa na wakulima wadogo wadogo wa mbuzi inaitwa Dairy Goat Association of Kenya, ambayo makao yake makuu iko Nyeri na branch yenyewe iko Western hapa Mbale, orofa ya 3 mlango namba 41. Hizi za DC, kwa zile ofisi za DC.
Kwa hizo ofisi za DC. Aha.
So hizi wale wanaita DGK assistant. DGK assistant wanakuja every huwa wanatutembelea. Mbuzi ikizaliwa ikiwa miezi 3, kuna ile identification ambayo wanatupatia na wanatupatia value addition cards. Value addition cards ndio zinatoa hii mbuzi kutoka 2000 mpaka 20,000. Huwa ina namba kwa masikio ya left. Ukifungua kila, ukiangalia hizi mbuzi zangu zote kwa masikio ya left kuna namba. Inaanza na letter and then 0 and then manamba hapo namba 6. Alafu pia niko na record card yake. Imeandikwa jina yake kuonyesha huyu mbuzi anaitwa fulani, alizaliwa lini, baba yake ni nani, mama yake ni nani, guga yake ni nani, shosho yake ni nani. So that hizo rekodi ndio zinatusaidia kutokufanya inbreeding ili zisipandane kwa ambazo ziko na ukoo mmoja.
Zikipandana kwa ambazo ziko kwa ukoo mmoja, hatari ni ipi?
Hatari ni ipi? Zinazaa watoto ambao hawakui wakubwa, watoto wadogo. Inazaa watoto ambao hawawezi kutoa maziwa. Ukiangalia kitu iko na mwaka mmoja lakini inakaa kama ni wiki 3. Ndio shida ya inbreeding. Na pia magonjwa huwa zinakufa sana, hizo za inbreeding huwa zinakufa sana. Yeah.
Hasa umuhimu wa kujenga jinsi ambavyo umejenga hivi ni nini?
Hili sababu ya muhimu ya kujengea nyumba, mbuzi hataki anyeshewe na mvua. Mbuzi hataki upepo ambao unaingia direct kwake. Utamletea magonjwa kama vile pneumonia na magonjwa mengine. Pia nikimjengea hivi inakuwa rahisi kwangu kupata hii manure, kucollect hii mbolea iko chini hapa.
Aha.
Na hii mbolea ndio inanifanyia kazi sana kwa shamba yangu. Ishajaa wakati wa kuosha hapa tunaiweka kwa magunia.
Aha.
Ndio natumia kwa kupanda mboga za kienyeji, ndio natumia kwa kupanda matunda zangu, na pia ikiwa nyingi mimi huuza. Hii mbolea gunia moja ya 50 kilograms mimi huuza shilingi 400.
Aha.
Na demand iko very high, lakini production iko chini. Na sipendi sana kuuza sababu ina manufaa sana kwa shamba langu. Kujenga hapa kutoka chini, si unaona mahali iko mbolea kufika mahali mbuzi ziko, inakuwa raised kutoka kwa ground hapa mita 1.5, so that iwe rahisi kwa mtu kuosha, kuokota hiyo mbolea huko ndani na kutoa ile uchafu huko ndani.
Kwa nini unagawanya mbuzi, sio kama vile watu wengine unaokuta sehemu ambayo mbuzi wanawekwa ni sehemu moja?
Na gawanya hawa mbuzi sababu kuna wengine wakorofi, na unaona vile wako na pembe hivi, akigonga mwingine anaweza toa hata matumbo. Na pia lazima awe na nafasi ya kujisikia, asiwe na stress. Akila anapumzika vizuri, na pia inasaidia kutokuambukizana magonjwa.
Na sasa kama hawa mbuzi wako wanapata matibabu?
Hawa mbuzi wangu After every onset and offset rain, yani mvua ikianza kunyesha na wafanyia deworming.
Mhm. Aha. Yaani sasa deworming kupunguza minyoo.
Mvua hii kupunguza minyoo, na unajua minyoo ndio inaleta mara nyingi magonjwa kwa mbuzi.
Aha. Aha.
And then mvua ikienda nafanya deworming, na kama mvua haiko mara nyingi huwa nafanya baada ya miezi 3 naifanyia deworming, na pia nafanya ile tunaita hoof trimming, kukata kwato.
Mhm. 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 Aha.
Hizi kwato zake unajua huwa zinakuwa kubwa, na zikikuwa kubwa zinakaa hivi, zinaweza leta hiyo ugonjwa inaitwa foot rot.
Mhm. Aha.
So niko na hoof trimming machine ambayo nilipewa na Dairy Goat sababu niko member na nimefundishwa jinsi ya kukata, huwa nazikata
Mhm. Sasa unakata hizo miguu hapo chini kwato zinapasuka hivi.
kwato. Wakati zimeneneva zinakuja hivi na hoof trim nazikata vizuri, inakaa vizuri.
Ni kama vile mtu anakata kucha zake aonekane vizuri.
Yes.
Aha.
So ukikata hizo zinasaidia hata mbuzi kama ako na mimba, mtoto anakaa vizuri kwa tumbo.
Kwa sababu kama hizo kwato hazijakatwa vizuri, ni kama hawezi tembea vizuri.
Hawezi tembea vizuri, hata anaweza kutoa kwa afya mimba ya mbuzi.
Mm.
Na pia anaweza pata hiyo ugonjwa nimesema ya foot rot. Huku ukiangalia kwa miguu inaoza.
Aha. Inaanza kuoza huko ndani.
Zile dudu hizi zinaanza kuingia ndani. And then finally unaenda unapoteza mbuzi wako.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Na sasa hawa mbuzi huwa wanapata chakula mara ngapi kwa siku?
Hawa mbuzi huwa kama hawa wangu mimi huweka chakula throughout.
Aha.
Wanakula maji, beseni ya maji iko ndani.
Mbuzi huwa wanakunywa maji?
Mbuzi wanakunywa maji.
Aha.
Yeah. Ili atoe maziwa lazima akunywe maji.
Aha.
Bila kukunywa maji, hata akiwa ni grade hivi, maziwa hawezi kupata hiyo kiasi, nasema chupa mbili.
Mhm.
Atatoa tu pengine kikombe, na hiyo itakuwa ni hasara.
Mhm. Aha.
Na pia tena huwa nawanunulia dairy meal kama anakaribia kuzaa, kama imebakisha mwaka mmoja, nanunulia, na inabakisha mwezi mmoja, nanunua dairy meal.
Mhm. Mhm. Mhm.
At least anakula kila siku kilo 1 ili aongeze maziwa na ili mtoto awe na nguvu anapozaliwa.
Mhm. Aha. Aha. Na kama huyu wa beberu anaweza panda mbuzi wangapi kwa siku?
Yeah. Huyu namruhusu apande mbuzi watatu tu kwa siku.
Kwa siku.
Kwa siku.
Aha.
Yeah.
Na akipanda zaidi ya hapo?
Akipanda zaidi ya hapo, wengi huwa hawashiki mimba.
Mhm. Wakati ambapo mbuzi anataka kupanda, unajua aje? Mhm.
Mbuzi akitaka kupanda huwa anatoa makamazi meupe mebamba kwa huko nyuma.
Mhm. Mhm.
Alafu pia saa zingine analia, ameshiba lakini analia saa yote mee mee na kutingisha mkia.
Mhm.
Na kutingisha mkia. Unajua huyu anataka ndume.
Mhm.
Na saa zingine anakojoa baada ya dakika 2 makojoo kidogo, baada ya dakika 2 makojoo kidogo.
Mhm.
Na hiyo ndio science ya kuonyesha anataka ndume.
Mhm.
Ama vile wako hapa, vile nimeweka ndume wangu hapa, najua kuna mbuzi zingine ziko huko.
Mhm. Aha.
Ziko huko. So huyu mbuzi kama kuna kike inataka ndume huko, huyu ndume atasikia harufu.
Anasikia harufu.
Anasikia harufu na anaanza kugonga humu kabisa.
Mhm.
Na gonga hii nyumba akitoa kichwa nje akiangalia huko.
Mhm.
Na ni kama ni huyu ako hapa anataka ndume, ama ako on heat.
Mm. Mm.
Huyu ndume atagonga, anajaribu vile ataingia huko ndani akiangalia yenyewe, ukienda unakuta ako on heat, anataka ndume.
Mhm. Sasa huyu ndume atajua.
Atajua. Huyu ni pedigree.
Pedigree.
Kenya Alpine.
Kama huyu anaweza toka shilingi ngapi?
Kama huyu ukiwa unamchukua tu peke yake hivyo, huyu anaenda na
Mhm. 25,000.
25,000.
Mhm.
Vile jinsi alivyo tu hivyo.
Aha.
No bargain, no what.
Mhm.
Ako na record card. Kama hauko kwa association, utakuwa unafanya kilimo cha ufugaji wa mbuzi kama mkulima mwingine kawaida.
Mhm. Mhm.
Sababu Dairy Goat Association ndio wana vifaa vya kuboresha huyu mbuzi atoke shilingi 2,000 hadi shilingi 30,000 ama 25.
Mhm.
Sababu wao ndio wanafanya value addition.
Mhm.
Wao ndio wanafanya identification of these goats.
Mhm.
Wao ndio wanaipatia cards.
Mhm.
Na hawawezi kukupatia card kama wewe si member wao.
Mhm.
Sababu services zao ni demand driven.
Sasa wakati ambapo unapokuwa memba wao, faida zipi ambazo mtu anapata akiwa memba?
Ukiwa memba, napata faida ya kutafutiwa soko, niwe linked direct to the buyer. Pia napata faida ya mafunzo kuhusu, huwa wanatuita wakulima, tunaenda seminar, wao wanagharamia, tunakaa hata wiki moja, wanatupeleka tour kuona vile nilisema nilienda Nyeri, nilipelekwa huko sababu mimi ni memba wao. Nikaenda kuona wafugaji wa huko wanafugaje mbuzi na ina manufaa gani. Yeah.
Sasa tuseme Nyeri wamekumbatia kilimo hiki sana.
Nyeri wamekumbatia kilimo hiki sana, na sababu wamekikumbatia sana, mashamba yao ni madogo, na umeona kilimo hapo saa hizi niko na mbuzi 22, na unaona sehemu ambazo ambayo ninatumia kuziweka ni sehemu ndogo sana, sababu nilikuambia 2.5 meters squared mbuzi moja.
Ni sehemu ndogo sana.
So unaona mbuzi niko nazo hapa mingi, na hizi mbuzi zimenipatia manufaa mingi sana. Zimenisomeshea watoto, zimenijengea nyumba iko hapo nje utaiona, ambayo si kufanya kazi, sijapewa na mtoto mwenyewe, nimejenga kutoka kwa hizi mbuzi.
Na umesema hivi vyakula unavipanda katika shamba.
Hili vyakula, sababu tulifundishwa wanataka pesa zije ndani ya mfuko wetu, na pia wao wakasema vyakula nyingi tusinunue, tupande kwa mashamba yetu,
Yaani ukinunua utakuwa unapatiana pesa nje, na inatakana pesa ije mfukoni.
utakuwa unapatiana pesa. Na lengo lao ilikuwa ni kuleta pesa ndani ya mfuko ya mkulima. So wakatufundisha aina ya vyakula na jinsi tunavyopanda na mahali tunaweza vipanda, sababu vyakula vya mbuzi vingi tunapanda kwa boundary, kwa mpaka ya mashamba, na katikati ya shamba unaweza kanyaga mita 8 unaweka laini moja ya kaliandra, unasonga tena mita 1 unaweka laini moja ya kaliandra, na hapa katikati unaweka vyakula vingine, sababu hii kaliandra inaongeza pia rutuba kwa shamba. Ukipanda kaliandra kwa shamba na upande vyakula, utaona mazao yanabadilika.
Tunaweza tembelea shamba tuone.
Tunaweza tembelea.
Aha. Mpenzi mtazamaji wa Pendo TV, tutakupeleka shambani mahali ambapo chakula cha mbuzi kimepandwa ili nawe upate fursa ya kuona jinsi ambavyo kinapandwa.
Naona hii ndio inaitwa kaliandra. Naona nimepanda kwa laini hivyo. So vile nimepanda hivyo, vile iko hivi bado tu kidogo, alafu nianze kukata. Huwa niko na cutters ambayo natumia kukata hivi hapa, naikata, nakata, nakata, nakata. Kama ile itakula kesho naikata leo, inakauka kwa siku mzima.
Kwa nini unakausha?
Sababu nikipatia ikiwa mbichi hivi, saa zingine inakuwa toxic, inalete mbuzi anafura tumbo. Anaweza fura tumbo na akufe. Ile ugonjwa inaitwa plot. So lazima vyakula ya mbuzi iwe wilted, unakausha kiasi, nakauka kidogo, so ikikula haileti shida yoyote kwa mbuzi. Na hii chakula ukikata hii kaliandra uweke kwa mkono hivi, ijae hapa, ni sawa na vile mbuzi unaweza nunua kilo 1 ya dairy meal upatie mbuzi, sababu hii kaliandra iko very rich in protein, ina madini mengi ng'ombe. Na hii bracharia huwa naipanda na intercrop na mahindi. Tunaona mahindi iko ndani na bracharia ndio hii. Hii bracharia huwa nakata, naikata na kausha. Shakata inamaliza kwa jua 3 hours. Alafu kuna store hapo juu nitakuonyesha, naipeleka kwa store inakaa siku 3. Baada ya siku 3 kuna box nimeweka, naanza kufunga ile inaitwa hay bales, ambazo nahifadhi hicho chakula wakati wa kiangazi mbuzi huwa zinatumia. So umeona hapa manufaa.
Na wakati ambapo umetengeneza hizo belts za hay, inaweza dumu kwa muda upi?
Hiyo hay ya bale inaweza dumu up to 3 years kwa hiyo store. Ili upate mapato ya kutosha, lazima upande nyasi ya ng'ombe ama chakula cha ng'ombe kwa mtindo wa kisasa. Na ndipo nikafundishwa nichimbe hili shimo. Tunaona nimechimba hili shimo.
Futi 2 kwa futi 2 squared, futi 2 squared kwenda chini futi 2. Na pia nitatumia tu mtindo mchanga wa juu topsoil naiweka pande moja, mchanga wa chini kwenda futi 1 hiyo naiweka pande moja, so that huu mchanga wa juu topsoil ndio nitachanganya na mbolea ya ng'ombe aidha ya mbuzi, nirudishe ndani, nifunike ili shimo mchanga ujae futi 1 na futi 1 ibaki tupu. Na katika hili shimo moja niliambiwa nipande vijiti 8 vya nepia, na niko na aina mbili ya nepia katika hii shamba langu. Zingine hii ndio ya South Africa heavy feeder, inakuja inakuwa kubwa kama miwa, na ishakuwa kubwa kama miwa hii huwa naikata, naenda niko na mashini huko nyumbani ambayo nilipewa na watu wa Narije ya kushaga hii na kutengeneza silage.
Sasa tofauti ya silage na hay ni gani?
Silage huwa inawekwa ikiwa mbichi vile hii ikikuwa ikitoshea kubwa, naenda na shaga na hiyo pulverizer na kausha kwa jua na wield kwa jua 3 hours and then naiweka kwa polythene paper na naongeza molasses, nikikanyaga nikikanyaga, alafu nafunika upepo isiingie ndani. After 14 days mbuzi inaweza kula kama chakula, inakula chakula kidogo inashiba, na inaweza kuwa kuhifadhiwa hapo karibu hata kwa miaka 3. Na silage ni hiyo nyasi baada ya brachiaria naikata na ikausha naiweka kwa ile sanduku ya kufunga baling machine hiyo, sababu nimetengeneza yangu ya manual ya mbao, huwa na kanyaga na kanyaga kabisa na kanyaga.
Sasa hiyo ndio hay.
Hiyo ndio hay ambayo inakanyagwa na inafungwa na kamba, alafu inawekwa hiyo, inawekwa kwa store ambayo hay barn iko hapo, ambayo upepo inataka ipige ndani kila wakati, sababu upepo isipopiga ndani itaoza.
Aha.
Yeah. Umatu sasa, umatu ndio huyu.
Mwembamba hivi.
Huyu ni mwembamba na anakuja haraka sana. Huyu sana sana ng'ombe akikula anatoa maziwa mengi. Umatu. Hii ni Cameroon Hairless.
Sasa hii inaongeza nini kwa mfugo?
Hii inaongeza ina madini mengi kwa mfugo na pia inaongeza maziwa. Mbuzi, ng'ombe ikikula hii ama mbuzi, maziwa inakuwa haraka, na ndume pia inakuwa na nguvu ya kupanda, libido inapanda juu. Yeah. Very rich also in protein. Hii inaitwa mulberry.
Mulberry.
Saa zingine hutoa matunda watoto wanakula.
Zile ambaye tunaita gerezi.
Zinyangereri hizi. Na hii upandwa tu, unakata kijiti yenyewe unapanda kama muhogo.
Napandwa kama muhogo.
Hizi mbuzi ikikula, hata ukienda huko hutasikia kelele. Zikikula hii zinalala kabisa usingizi.
Umeziweka.
Kwa mtaro unaziona? Niliona siwezi kwenda kwa duka, nataka pesa tena nipeleke pesa kwa duka kununua chakula, hapana. Niko na shamba yangu ndogo, nitajaribu kuutilize vile umeona, naweka hiki na hiki na at least nitosheleze familia yangu na pia nipate pesa kwa mfuko.
Changamoto zipi ambazo unapitia?
Wakati naendeleza hiki kilimo cha mbuzi, kuna changa mingi. Hapo awali changamoto zilikuwa nyingi, kama zile za magonjwa ipuka, kama ile magonjwa inaripuka ambayo lazima iwe ni chanjo. Mimi kama mkulima binafsi siwezi nunua chanjo peke yangu, so inabidi tuone kaunti yetu, ofisa wa livestock watufanyie chanjo. Lakini sioni changamoto ingine kwa mbuzi, sababu soko iko, sababu ile shirika nimesema la Dairy Goat Association of Kenya huwa wananitafutia soko. Nikisema niko na mbuzi 20 za pedigree, wanajua pedigree ni 20,000 and above. So mnunuzi anapokuja anajua anakuja kununua mbuzi, ikimpendeza ni 20,000. Ananipa 20,000 yangu, na pia yule mkulima mmoja mmoja ashanipa zangu mkulima 20,000, analipa Dairy Goat 10%. So 10% ya 20,000 analipa Dairy Goat 2,000 ya kumtafutia mbuzi.
Aha.
Yes.
Wakulima katika Vihiga County ama Kenya hii yetu wakumbatie hiki kilimo cha mbuzi wa maziwa, wakichukue kama kilimo biashara, na kitawatoa mahali fulani kuwafikisha kiwango fulani. Maana yale naongea nimeyaona mimi mwenyewe, yamefanyika kwangu. Hata ukija naweza kukuonyesha, wale watu wananijua wanajua mahali nilitoka na mahali nilipo. Pia hiki kilimo biashara ya mbuzi wa maziwa, soko iko. Tena mbuzi ni rahisi kutoa unapopatwa na shida ambayo hatutarajii. Unapopatwa na shida ya school fees ama ya nini, ni rahisi sana kuuza mbuzi kwa bei mzuri. Sababu mbuzi mmoja anashinda ng'ombe wa kienyeji hii wanafuga ya pembe, ng'ombe kubwa anashindwa na mbuzi moja. Dairy goat farming haichukui mahali pakubwa kufuga, ni kilimo kinachukua sehemu ndogo sana na hakihitaji uwe na pesa mingi. Jinsi nilivyosema, mimi nilianza na mbuzi wa kienyeji.
Jinsi ambavyo tumeongea na mwenzetu, ametuonyesha kilimo cha mbuzi na ametoa ushuhuda tosha. Ukitazama hapo nyuma, kilimo cha mbuzi kiliweza kumfanya yeye kutoka katika ile nyumba alikuwa nayo ya semi permanent na kuingia katika nyumba hii. Na safari hiyo yote imekuwa ni kuweka bidii, kujishughulisha shambani na kutazama mbele kule ambako alikuwa akienda. Hadi wiki ijayo, siku kama ya leo, tutakutana tena hapa hapa ndani ya Pendo TV. Mimi naitwa Shadrack Bruno Maguli. Mungu akubariki sana.